Ni kama sinema. Viktor Gyökeres ametibua hali kule Sporting Lisbon, na hii ni zaidi ya usajili. Ni tamthilia ya kisasa ya soka. Leo ni siku ya kurudi mazoezini kwa wachezaji wa Sporting, lakini Gyökeres ametoweka kama mvuke. Hakujitokeza, hakutuma ujumbe, hakusema lolote. Jamaa kaamua rasmi, haendi mazoezini. Hii si kwa bahati mbaya, ni uamuzi wa makusudi. Na sababu ni moja tu, anataka Arsenal. Tangu wiki iliyopita inasemekana mkataba wa miaka 5 na Arsenal uko tayari kabisa, kama mahari ishasainiwa, tusubiri harusi tu. Na sasa anasubiri klabu mbili zikubaliane juu ya dau, lakini Gyökeres mwenyewe tayari yuko kwenye mudi ya London. Anafikiria chai ya asubuhi na mistari ya metro ya Uingereza. Sporting CP wao bado wanashangaa kama ni ndoto ya ujinamizi, wamebaki na majeruhi ya penzi la soka. Ukichunguza vizuri, hii siyo kawaida. Wachezaji wengi hutulia na klabu mpaka dili likamilike, lakini Gyökeres yeye kaamua kujitenga mapema, kama mtu aliyoamua kuondoka kwa uhusiano usio na furaha. Hii movie yake ni ya kifalme, kama kusema sitaki hata handshake, mimi nataka Arsenal tu. Wadau wa soka wanasema huu usajili utawasha moto kwenye Premier League. Gyökeres ni mashine ya mabao na Arsenal wanamwona kama kipande cha mwisho kwenye puzzle ya ubingwa. Swali kubwa sasa ni Sporting wameshakubali kwamba penzi limeisha au bado wanajitetea kwa maombi na matumaini? Hii hadithi bado inaendelea, lakini kitu kimoja kiko wazi. Only Arsenal, only Gyökeres. Usajili wa mwaka unaanza kuwa huu. Je, unamwona Gyökeres akifanikiwa Emirates ama ni kupoteza muda tu? Drop comment yako hapo chini tuchambuane.